Aliaba mzukuru wane unene.
Kwema?
Alhamdulillah babu. Hivi babu, matembezi matembezi.
Ah, matembezi namshukuru Mungu bwana mzee wangu.
Ehe.
Mzee bwana, kwanza nikupe pole.
He.
Pole.
Pole pole ya nini?
Oi, stori zinazotamba hapa mtaani wewe huzijui?
Pole pole gani sasa?
Watu kila hapa mtaani wewe unazungumzwa wewe tu. Nimekuta pale kina mama anaongea kuhusu wewe. Baba watoto wanaongea kuhusu wewe. Na mimi nikaona sio mbaya nikakupa pole mzee wangu.
Ye. Hii cha kwanza za shida gani tena? Hasa pole mimi nimefanyaje? Siumwi. Niko vizuri. Napumua, Mwenyezi Mungu ananipa raha duniani, alhamdulillah. Haya pole nimefanyaje?
Wewe mzee pole bwana. Paka wewe hujui bwana.
Basi sawa. Nimeshapoa, haya sawa.
Pole bwana.
Ye. Kwani kuna nini kwani?
Mzee. Pole bwana babu.
Haya sawa. Ye. Hasa pole hii kwani nimefanyaje sasa jamani? Mimi niko vizuri tu. Ah, anyway.
Mzee Mwanang'washi. Mwanang'washi, samahani kidogo. Samahani mzee wangu.
Ila zamani mrembo.
Shikamoo.
Mariaba ustazi, ustadhati. Hey mwanangu, mbona leo umechangamka hivi kama umetiwa ndimu? Haya niambie.
Yaani nimechangamka alafu hata sijachangamka.
Ehe.
Yaani mzee Mwanang'washi kwanza anakupa pole. Yaani pole sana. Unajua binadamu wabaya sana eh?
Kwa nini nimefanyaje mama? Hebu nifafanulie. Maana wewe si mtu wa kwanza, wewe ni mtu wa pili. Nimekutana na mjukuu wangu hivyo kanipa pole. Sielewi pole ya nini jamani? Mimi siumwi, sina malaria wala sina si kifadulo. Niko vizuri tu kwa raha zangu, na haja ndogo napata, haja kubwa napata. Haya pole ya nini jamani?
Yaani kwa niloyasikia na kwa umri wako kwa kweli vijana adabu hawana. Pole sana. Yaani pole mzee wangu.
Hebu ngoja. Kwani nimefanyaje? Katika tezi zako zote unaposikia sikia nimefanyaje?
Yaani mimi naona aibu kukwambia kwa sababu umri wako kama babangu mzazi. Mimi ninachokuambia tu pole babangu. Pole sana.
No.
Pole. Pole sana mzee wangu.
Jamani. Hey. Kwani mimi limenikuta lipi kwani? Mbona sielewi elewi? Kama niko njia panda vipi? Maana ule mtoto mdogo tu mjukuu amenipa pole. Jamani kunani kwani nimekumbwa na kitu gani kwani mie? Eh? Hati majirani wote wanajua mzee pole, mzee pole. Kuna nini? Eh Mungu we. Haja kubwa ninapata, haja ndogo ninapata. Pole hiyo ya nini? Haya, nitajuaga huko mbele ya safari yote maisha tu. Mheshimiwa.
Baba.
Mwana mdogo.
Niambie mzee.
Hey.
Shikamoo kwanza.
Marahaba. Ndugu yangu.
Niambie ndugu yangu.
Mbona uko hea hea sana? Vipi unawahi wapi?
Ndugu yangu asubuhi katika kupilika pilika maisha. Lakini kwanza nilikuwa nakutafuta sana ndugu yangu. Nikupe pole.
Mama yangu. Unaona sasa?
Ndugu yangu.
Huyu naye mtu wa tatu naye anataka nipe pole. Sasa huyu leo huyu ndo ataniambia vizuri leo pole hii si aina gani maskini ya Mungu. Bwana mkubwa, wewe ni mtu wa tatu. Huku niko toka kote huku. Napewa pole hivyo pole. Lakini sielewi pole hiyo vipi? Na mimi niko mzima, si umwi. Siuguliwi na mtu yoyote. Haya pole ya nini? Eh? Kisauti pole ya nini?
Bwana Kadebe katangaza kila pembe, wewe umebanduliwa kote kote.
Kudadadeki Kadebe huyu.
Kadebe huyu namjua wewe.
Mimi mtu mzima.
Ni wewe na mtu mzima nako wote, mtu mzima wako wote umebanduliwa kote kote.
Ah, ndo maana kumbe wananipa pole, kila mtu ananiambia pole. Kumbe Kadebe ananitangazia ujinga huo, si ndio eh?
Ndo maana yake.
Okay, sasa atanitambua sasa. Anijui vizuri, mimi ndo muuni wa zamani. Hii, anijui Kadebe.
Mimi mwenyewe nilivyosikia nilichoka ujue.
Kumbe ndo maana mimi napewa pole mpaka na mtoto kidogo mpaka na malaika wanaambia mimi pole, kumbe wananivumisha mimi nimebanduliwa.
Ndio.
Basi haina shida. Bwana asante sana, haina noma mwanangu.
Haya, asante ndugu yangu.
Poa.
Haya, poa.
Mimi namtafuta Kadebe hapa, atanijua mimi nani?
Haya.
Kumbe Kadebe fala eh.
Asante ndugu yangu.
Yaani Kadebe mimi nimebanduliwa. Ndio maana napewa pole kila sehemu, pole pole. Okay. Ngoja nimtafute sasa. We mwewe. We Kadebe si kikopo si kopolo eh. Wewe.
Mzee Kingondo vipi?
Wewe.
Afu kama mzee wangu. Afu hiyo mzee Kingondo unagundu. Kama siku basi una nuksi. Bidi uandae show nyingine.
Ah, sisi Kwanza kuandaa show nyingine.
Aha.
Kwanza wewe una tabia za ajabu ajabu, wewe mdomo wako, alafu utaniweka pabaya mimi ndugu yangu.
Kivipi?
Wewe mitaani kote watu wote umewatangazia mimi nimebanduliwa. Haya, nimebanduliwa na nani? Na umeniona wapi kama nimebanduliwa?
Kwani uongo?
Ila kadebe. Yaani kina mama wote Kingwendu kabanduliwa. Si Kingwendu si. Eh?
Kwani mzee Kingwendu wewe hujabanduliwa?
Na nani?
Yaani mtaa mzima, yaani maeneo yote, mitaa yote wamekubandua. Posta zote wametoa. Wameweka jamaa nani yule, sema nani yule, nani yule msanii mwingine pale ndio alimbandika. Wewe wamekubandua. Ndio kwa jamani Kingwendu amebanduliwa.
Yeah.
Sasa mimi kosa langu mimi liko wapi? Kwani wao hawajakubandua?
Sasa mbona hujaweka wazi, hujaweka vizuri, umeweka shortcut, watu wanajua mimi nimebanduliwa na vijana.
Ah.
Kumbe sawa.
Tatizo mzee Kingwendu, kuna watu huwa wanatafsiri ambao wanajua wenyewe. Mimi naona mzee Kingwendu kabanduliwa. Kwanza kosa langu liko wapi? Na kwa amekubandua kweli?
Hata kama ni hivyo, inabidi bwana ukaweke sawa.
Mhm. Ngapi?
Ukawatangazie tena bwana zimebanduliwa ni posters, so mimi.
Ah.
Sema posters za Kingwendu waliobandika katika tamasha lake zimebanduliwa posters zote, watu wakaja kubandika posters zao.
Mhm.
So watangazie mimi nimebanduliwa tu kavu kavu.
Sawa, unanilipa?
Eh?
Kuna kuwatangazia watu?
Inabidi nikulipe sasa, wamesha ubati ali mtu mzima sionekane nimebanduliwa.
Kwa nikawatangazia watu kwamba mzee Kingwendu hajabanduliwa bali alibanduliwa ni posters.
Haya vipi sasa?
Ah, basi nilipe. Jambo limeisha.
Wewe bwana wewe.
Hili jambo mzee Kingwendu limeisha.
Yaani mpaka familia yangu nyumbani ijue mimi nimebanduliwa.
Unajua tatizo wa bongo wana tafsiri zao ambazo wanajua wenyewe.
Naona matangazo vibaya.
Lakini mzee wangu wewe uende kuogea maji ya bahari. Wewe una mkosi.
Ashika hiyo. Sasa
Wewe una mkosi. Ah, mzee Kingwendu shika. Wewe buku mbili vipi? Ah wewe.
wewe unajua hela inapopatikana?
Ah, buku mbili shika mzee wangu, shika bwana. Shika bwana. Ngoja utabaki watu wako kula makubandua kule.
Ashika basi.
5,000.
Sasa bwana using'ang'ane maisha wewe sasa la msingi ni hivi.
Mhm.
Usikate riziki.
Mhm.
Fanya kitu kimoja.
Sawa.
Pita kila mtaa.
Mhm.
Ikiwezekana tena kopo lako. Jamani mzee Kingwendu hajabanduliwa, zimebanduliwa postazi. Sio kama kabanduliwa yeye, umeona eh?
Eh.
Maana kauli yako kusema kubanduliwa ili ndio ina utata hapo.
Mm. Au sio?
Watoto wote wadogo mpaka majirani wote unajua mimi nimebanduliwa. Sasa mimi mtu mzima kunibandua tanzia wapi bwana?
Ah, watu sio mzee wangu, sio mzee wangu.
Watanzia wapi?
Ili maisha niachie mimi.
We, ubebe nango.
Mimi nakuwatangaza watoto kwa mzee Kingwendu kweli halikuwa hajabanduliwa. Bali ilikuwa banduliwa ni posters, au sio bwana?
Ni posters yani nitakawatangazie. Yeah, bebe nango.
Limeisha hilo. Mzee wangu bwana. Wewe unakuja wangu mkwala mzito. Ah.
Ukaweke wazi. So tena majirani na kijiji kizima wajue mimi nimebanduliwa, samahani. Zilizobanduliwa ni posters sio mie. Yeah, ubebe nango.